Hello. Habari mkubwa? Ni yule jamaa wa nyumba ya mwisho. Nilikuwa naomba unifungulie juu pesa yangu inakuja next week mkubwa. Nitakutumia. Tafadhali mkubwa.
Sasa hata mimi sasa ile cheki mimi nashangaa. Kitu kama shule kuna miwakati name parts of a grasshopper. Hizo vitu sasa usaidia mtu nini huku nje?
Sio iko sawa ujue, kwa sababu kama sasa hivi venye unakaa na mende kwako, unajua iko na thorax, abdomen.
Hii abdomen, angalia huyu abdomen.
Hata hizo ni faragani.
Anakala katika uololo. Msanii ameingia. Sasa hizi nini ai.
Yaani umefanya kolabu ya kunyoa na kushuka.
Yaani ulijiangalia ukaona unakaa poa hivyo?
Sasa niwaulize, kuna mtu mwingine atanisaidia mani nyinyi?
Si uamue moja kama ni kunyoa ni kunyoa kama ni sasa hapa inakaa kwanza anaenda kinyozi ananyolewa, alafu tena anaenda anashukwa.
Ni vyenye ameona hapa saluni sitakule ka kitu na pia kinyozi asitoke nu.
Are you guys being serious? Are you going to help me or not?
Na ukajiangalia ukaona uko sawa kabisa hivyo. Na ngoja nikuulize.
Yes.
Uko na bwana wewe?
Sasa hata nikiwa na bwana ama sina inakuhusu nini?
Bwana mgani anaweza vumilia hii? Hii unajua
Si labda wale mamonko angalau kitu. Sasa
hii ukiamuka from a nightmare unaamkia another nightmare. Ah, hii nayo hapana, haiwezi.
Unanisaidia ama mnisaidie?
Wacha tumshughulikie, shida nini?
Nimeibiwa.
Eh? Wewe umeibiwa? Nani anaweza kuja kuibia mtu kama anakaa hii design? Usiri mwezi noma sana.
Ah, wewe mwizi ni roho juu sana. Juu wewe hata ukawai tu mtu head hivi. Ah, wewe kwisha maneno.
Nini amekuibia hiyo?
Pesa 650.
Sasa 650 pesa ya ujinga kama hiyo ndio inakuja kuripoti mtu mpaka hapa stage.
Kwani
650,000.
How is it you kuongeza jina K ndio tujue ni 650,000? Nani huyo amekuibia?
Msichana wa kazi.
Ameiba hiyo pesa wapi?
Kwa duka.
Kwa duka.
Si kwa duka yangu, yes, ananifanyia kazi kwa duka yangu.
Kazi gani inaingiza hiyo pesa kama hiyo kwa
Si money transfer, si unajua mtu akikuja kudeposit kutoa kitu kama hiyo. So we make a lot of money.
So amekuibia ikiwa cash ama?
Aliiba cash.
Na umejaribu kumtafuta?
Nimempigia patikani, nimeenda kwake hayuko. But the best thing is, hiyo simu anatumia mimi ndo nilimnunulia.
Kwa hivyo unajua hata kwenye anaishi.
Na yeye anajua mpaka kwake.
Details za simu uko nazo?
Niko nazo, niko na kila kitu.
Kama anatumia ile simu aliyonunuliwa.
Ah, huo ni mwere tu.
Yeah, sinaona.
Madam, nitachukua details zako lakini utakuja kesho.
Nirudi kesho bala mnisaidie saa hii, ameiba leo.
Kesho tutakusaidia madam. Sio unataka kusaidiwa? Kesho wewe kuja tu hapa mapema, hii mambo yako utaishughulikia, sawa?
Wewe si umeshindwa kujisaidia. Fuata maagizo usaidike.
Jina ni?
Phoebe.
Phoebe ni F I B.
C F P H.
Si umesema Phoebe?
Naitwa Phoebe.
Unajua jina ni yako, hebu spell.
P H O
P H O E B E.
E B E.
Poebe.
Si Poebe, ni Phoebe.
Eriko.
Ni nani? Ni nani?
Ni Joe.
Oh, Joe ile kijana.
Ah, mambo Eriko.
Joe, mzuri mzuri.
Mambo.
Ah, mzuri kabisa.
Uko salama?
Ah, salama.
Eh.
Yeah.
Nimefurahi sana kukupata Joe.
Si hata sasa unafurahi kunipata. Si mimi kwani kuna siku hujanipata hapa.
Sio hivyo Eriko, ni vile leo nimefika kwangu nimepata wameweka kufuli. Nyumba at least man.
Sasa wewe Joe, waashiria mkono yangu kwanza. Joe, hii Nairobi mimi sina nyumba Nairobi.
Kweli.
Kwani ukipata imefungwa, si unapiga mwenye nyumba mwambie nyumba imefungwa.
Nimempigia na amesema hawezi nisaidia. Sasa ndio maana mimi nimekuja kwako na kuomba kimwanaume, kama najua imeruka imeenda miezi 2, lakini pesa yangu inakuja next week.
Sasa nimekuuliza mimi unanilipaka nyumba. Siku unajua mwenye nyumba, pigia mwenye nyumba mwambie nyumba imefungwa, sababu haiwezi fungwa kama hajasema ifungwe.
Bro, tumeongea na hajanisaidia. No, mimi najua mimi kama mwanaume kwako nakwambia wacha nilale leo, kesho at least nibadilishe manguo.
Si hiyo wakati ulikuwa unakuja hapa unaweka muziki usiku. Sasa unawekea watu muziki marege. Nakwambia sima muziki wa watu walale. Sasa wewe unataka sasa ulale, wewe ufungulie ulale usiku. Wewe silala wewe. Na sasa hiyo mambo, hiyo wakati nilikuwa nakwambia hivyo huko unasikia.
Wewe ni mwanaume kama mimi. Tafadhali nielewe tu, nisikize tafadhali.
Kwanza juu wewe unafaa ujile mkutano wewe. Maisha yako kwa sasa hizi kazi yako Eh? Umeandikwa kazi hapa, unanunua masuti ya gili 10, gili 15 hii maguo. Na umeshindwa kulipa tu nyumba, eh? Na nikikuadvise nakwambia kijana wewe ni kama ndugu yangu mdogo nikuangalia. Kazi yako ni mapate huku weekend, kila weekend. Kamshahara yako mapate, mapate.
Lakini
Mnakula mashapo huku mashapo, mnakula mashapo. Kwaja mimi ulishanipatia shapo hata moja. Hata kamoja, hata shapo. Alafu sasa unakuja kuniambia nikufungulia aje? You are not my friend. You could have given me just one shapo.
Eriko, nitakuwa na kuhesabu kwa chakula zangu. Najiomba, naomba usaidizi wako.
Hapana, hapana. Hiyo hata hiyo mambo unaniambia ati sijui mara wewe mwanaume. Hata wewe ni mwanaume. Hakuna kitu hiyo mambo ya mwanaume itakusaidia aje? It cannot help. Hata kama nakuelewa, mimi siwezi fungua nyumba. Wewe unataka kunishomea hii kazi. Unajua ndio kazi yangu.
Hapana Eriko, naheshimu kazi yako.
Hapana. Nifungue nyumba mimi niko sare na mwenye ameniandika kazi. Pia mimi nataka kuingia, pia mimi niingie nilale. Wewe pigia mwenye nyumba, muelewane, nitakipigia simu nitakufungulia.
Eriko, usikue hivyo.
Hawa polisi wa Kona Mbaya, Kona Mbaya Police Station. Mko wapi? Mko wapi? Kujeni mnishike. Mko wapi? Jamaa katimu niweke ya chuma mbili. Kwani hii hawa station hakuna polisi? Hakuna askari? Hata ndio ile gari yao.
Wewe, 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 toa kelele hapa, toa kelele hapa.
Ah!
We, wewe, nimesema toa kelele, enda.
Umekuja samfuti. Mimi siendi bwana, uniende wapi?
We, utakuwa sasa wewe.
Mimi nimekuja pewa usingizi.
Ndugu yangu, wewe usindikizi wewe, ulikunywa hapa?
Kwani kazi ya polisi ni gani?
Mlikunywa na askari?
Ilisemekana ukiona mtu amegonga kitu polisi anampeleka nyumbani.
Bas, songa, enda na pombe yako nyumbani, enda upumzike, ukuja kesho.
Twende twende unisindikize.
Wewe wacha kunishika, wacha kunishika.
Twende bwana, mimi siendi.
Nimesema toa ulevi hapa.
Siendi.
Hatuendi.
Kama unisindikishi mimi sasa wacha maneno, twende unisindikize.
Unajua nitakupeleka sasa. Nimesema toa ulevi. Wewe wacha.
Kwani kazi ya polisi ni wewe ni polisi ama ni force?
Wewe unashika na nitakuchapa wewe. Nimesema enda.
Unafaa kutoa service, sio unanipeleka utanipeleka peleka aje?
Unataka kunikuchapa wewe?
Eh? Uchape nani?
Nimesema enda.
Karibu.
Yeah, sasa kwaje?
Niko poa. Niko fiti.
Yeah.
Mbona umeboeka hivyo?
Anyways,
Niko fiti kwaje?
niko poa.
Job imekuwaje?
Well, job imekuwa poa.
Mhm.
Vile tu nimefika home nikapata kuna fuli mbili.
Kwa nini?
Sasa unajua ile contract yangu ilikuwa ina mature next week ndo nilikuwa nilipe nayo nyumba. Imagine haija come through, so nimetry ku explain here, nikaona since wani get na wamefunga nyumba, nikam tu naweza crash huku for a while kabla nijisort, si ndio?
You are always welcome.
I know, thank you.
Don't feel ashamed. I always got your back.
Yeah, I know that.
Mhm.
Anyways, uko poa?
Niko fiti.
Okay.
Mhm.
So, tunakula nini leo?
Ona saa shida zenye unaniweka ndani. Si unajua mimi sipikangi.
You know I'm a foodie guy, man. I must eat something.
Anyway, utakula nini?
Nyama nyama hivi, kuku, beef, kitu yote iko na nyama.
Okay, right away. Si twende hivyo ukifreshen up.
Yeah, hata naweza kusaidia kupika, si ndio?
Okay.
Harakisha, harakisha. Chukua, chukua, chukua.
Okay, wewe. Mbona unaangalia unasoma messages zangu?
Sasa nimetoa hapo, si nikuangalia tu, sijafanya.
Okay, mbona una adabu? Yaani discipline yako iko wapi?
Kwani enyewe sijatoa kwa simu yako, si imebaki kwa simu yako.
Unasomaje messages?
Sasa nikuangalia ni kwa simu.
No, simu ni yangu, messages ni zangu. Mbona unasoma?
Kama ni yako tu, ni yako, lakini sijatoa hapo.
Good morning.
Good morning.
Good morning to you.
Unaendaje?
Hakuna maneno.
Kwani kuna kitu very important mnaangalia hivyo?
Mimi naangalia nimepata message. Huyu jamaa nakwambia ni kama simu tunasoma message pamoja. Na simu, kwani simu ni yako?
Ah, si sasa nimetoa hapo kwa simu yako. Si simu ni yako, sijachukua.
Ah, hiyo. But hiyo ni tabia gani hiyo? Message ni yangu, simu ni yangu. Mbona unang'ang'ana kusoma?
Sasa nimekasirika, unakasirika na hizi.
Mzae bado huoni hiyo ni makosa?
Alafu hata hiyo. Huyu baba amelala the whole night. Sijui yaani vile aliingia tu job akaanza kulala. Si unamwona bado mpaka hajatoa hii kitu amevaa hapa.
Mheshimu umri bwana, miaka imesonga. Ni nini nini?
Kwani mimi ndio mtoto?
Ai.
Najua mimi nashukungu mzae ni kama aliumwa na tsetse fly. Huyu na giza, akiona tu giza hivi kidogo ni kama usingizi unamwambia. Siku nyingine tuko na yeye kwa mtoni, tumeenda patrol. Imagine mzae alilala kama amesimama na ile baridi ya mtoni kama amesimama.
Siwezi ona maajabu.
Chunga hiyo mdomo yako ati aliumwa na sese fly. Naongea aje?
Good morning, boys.
Yes. Good morning, sir.
Yes, I can see laughter everywhere. Yes. What is new?
Sir, we are alive.
Yeah, we are all alive, yes.
We are healthy.
We are all alive.
We are happy.
Yes. Everything is okay?
Yes, sir.
Okay. Na mumetayarisha mabusu kwenda kotini?
Saa bado gari haijafika lakini wako tayari.
Sawa. Let me enter kidogo.
Okay, sir. Karibu sir.
Habari zenu?
Mzuri sana. Yes, tukusaidieje?
Nimekuja kuangalia kesi yangu imefikia wapi.
Okay.
Niko na OB.
Oh, uliripoti jana?
Jana tu na ushaamkia.
Naona ni theft by servant.
Yes.
Naona ule askari anadili na hii kesi yako hajaingia. Ama Abdi ameingia?
Bado sijamuona huko nje.
Hajaingia. So utafanya hivi, utatoka tu hapo nje, utamngoja. In the next few atakuwa ameingia.
Sawa, asante.